Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Kalima Story na Hamisa mwana wa Mobeto. Kalima Story na Hamisa mwana wa Mobeto. Kalima Story na yeye ameibuka na ya kwake kuhusu bwana wa Hamisa Mobeto. Bwana wa Hamisa Mobeto bana, inasemekana ameiba kwa mke wa mtu anaitwa Kevin. Kalima Story amekuja kuposti moja ya video hii hapa, akasema kwamba ukificha sisi tunafichua, akaweka emoji za kucheka, yani ukificha sisi tunamfichua, akaweka emoji za kucheka, kisha akaposti picha nyingi na video mbalimbali, akaposti jina la mwamba huyu anaitwa Kevin, ndo kipenzi cha Hamisa Mobeto, ndo anayempa jeuri Hamisa Mobeto, ndo aliyofanya balaa hili la kumnunulia Range private jet ambayo umemwona nao Hamisa akienda kupokea gari lile. Mwamba huyu ndo analipia kila kitu. Unaambiwa ukificha sisi tunafichua, maneno ya Kalima Story. Kisha akaposti video hicho. Na mimi nimependa nikusogezee moja ya video hiyo ambayo Kalima Story ameweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Hey baby, I'm just sending you a little message. Hey baby, I'm just sending you.
Nadhani umeweza kuitazama video hiyo ambayo Kalima Story amesema ukificha sisi tunafichua. Kazi yetu wa Mbeya ni kufichua mambo ambayo yamefichwa. Wameamua kumfichua bwana wa Hamisa Mobeto. Sasa kama ni mme wa mtu huko mke, kuna balaa nyumbani, balaa balaa. Kwa nini? Najua atakuwa ameweka bando la kutosha ili asipitwe na uhondo huu, aweze kutazama skendo za mme wake. Kila mmoja amekuja akazungumzia kuhusiana na hiki kinachoendelea. Watu wengi walitamani sana kumjua mtu ambaye anampa jeuri Hamisa Mobeto. Sasa ni huyu hapo. Lakini sasa maoni yamekuwa ni mengi sana. Hebu acha tupitie kwenye ukurasa huu wa Kalima Story wamesema nini. Huyu hapa akaja akasema kwamba hilo jina ndio tatizo, kina Kevin hawa. Akaweka emoji za kucheka. Jina la shemeji yetu mpya huyu ambaye ni Kevin ndo tatizo, yani ni tatizo kubwa sana. Lakini huyu akasema kwamba huyu jamaa ndo aliyecheza movie ya King Kong Part 3. Jamaa ana hela sana, anaishi Ukerewe. Wa Ukerewe hii ya Mwanza au unazungumzia Ukerewe gani dada? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa katoa sendo kaweka moka. Unaambiwa Hamisa mwana wa Mobeto kavua sendo alafu unapiga zako moka, kwa hiyo amepanda chati. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaume tafuteni sana hela, siku hizi wanawake wengi wanapenda mambo kama haya. Wanaume tafuteni sana pesa, siku hizi wanawake wanapenda mambo kama haya. Sasa wewe unakaa hata demu wako akiwa na hamu ya mihogo kumnunulia ni shida, alafu unategemea upendwe. Unaambiwa unakaa na manzi, unakaa na baby mama, unakaa na mama yao, anapata hamu hata ya muogo wa shilingi 100 kumnunulia, na kuwa unaanza kumnusha tu, oh, sijui hela nimeacha nyumbani, sitembei na hela, mambo yanakuwa ni mengi, afu unategemea kupendwa kweli? Wanaume sisi tutafute pesa jamani. Oh, wanawake wamejua kutuchamba mwaka huu. Mwaka huu ni wa wanaume, tunachambwa kinoma noma. Inapaswa tutafute pesa, tutafute noti, tutafute vyeti jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyu mwanaume lazima awe na mpunga wa nguvu, afu ni mwanaume kinoma noma. Kosa walilofanya ni kumwanika huyu mwanaume. Utasikia sasa hivi tu ameachana na Hamisa Mobeto. Ninavyowajua mastaa wa Bongo hawachelewi kupita naye. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka, wambea mmeshindikana jamani, nimewanyoshea mikono na miguu. Unaambiwa wambea wameshindikana, amewanyoshea mikono na miguu. Du. Huyu hapa akaja akasema du, wakudandaliza tuzo yako mwakani, wakuandalie tuzo yako mwakani, Mbeya Pro Max. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuna wanaohitaji, kuna wanaokojoa pazuri.
Maoni ya wadau haya jamani, kuna komenti humu, wewe acha tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba nyie, shikamoo mkuu, umeshindikana. We dada umeshindikana, shikamoo, shikamoo mkuu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kafanya makosa sana Hamisa kumposti huyu kigangula wake. Lakini huyu hapa akasema kwamba hasa ndo aedit na jitu la aedit na jitu la jambazi. Lakini huyu akaja akasema kwamba oyo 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 tumemjua shemeji yetu hatimaye. Oyo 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 tumemjua shemeji yetu hatimaye. Watu wengi wanafurahia, lakini watu wengine wanamuonea sana huruma Hamisa Mobetto, kwa sababu kitu ambacho kitamkuta yeye mwenyewe atajuta. Yaani unaambiwa wasanii wa bongo watapita naye kama kipanga shwa. Unajikuta tu hauna mtu wako hapo. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.